Mchezo umeenda vizuri na ni mchezo ambao ulitawaliwa zaidi na walimu kwa maana mbinu, huku ikipunguza uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa leo tumeona walimu wakishindana kwa wachezaji kuja kutafsiri yale mawazo ya walimu ambao walikuwa nayo. Utaona timu zote mbili zilikuwa zimeonyesha kuheshimiana kwa kiasi kikubwa na ndicho kilichopelekea hii mechi kwenda kwa muda mrefu. Lakini pia baadhi ya matukio yalikuwa ni ya wachezaji kuyaamua na ambao hawakuwa makini kuyaamua yalipelekea mchezo kuenda hadi dakika 120.
Azam ni kama wamelikosa kombe katika dakika za mwisho hivi.
Ya kushinda kombe pia ni karakta, haitafutwi dukani au huwezi kwenda shuleni. Inakuwepo kwenye timu, inatengenezwa. Kadri mnavyoshinda vikombe ndivyo inatengenezwa na kuwa tabia. Kwa hiyo kwa Azam unaweza ukasema walikosa hiyo msukumo wa ziada kuweza kuichukua hiki kikombe kwa sababu mara kadhaa kimekuwa mikononi mwao, kwenye hasa kwenye hii mipigo ya penalty.
Jicho la watu lilikuwa kwa Faisal kuamua mchezo kwa upande wa Azam. Umeona ametimiza majukumu yake 100%.
Kimbinu ametimiza majukumu. Ukiangalia timu zote mbili zilikuwa zimejaribu kuachia timu pinzani icheze kwenye nusu yao, na pindi wanapoingia kwenye nusu ya upande wa pili ndipo ambapo wamekuwa wakikutana na upinzani. Kwa hiyo kwa kimbinu alikuwa anaipa timu balance, na kwa mara chache ambazo walipata nafasi ya ku break through walijaribu, na unaweza kuona sasa ni kwa kiasi gani kwamba mchezo ulikuwa umetawaliwa zaidi na walimu. Hata mabadiliko walikuwa wanafanya yalikuwa bado yanaendana na namna ambavyo walimu wanataka mchezo uwe.
Kwenye eneo la kiungo kulikuwa kuna bato kubwa sana. Wewe unaweza kumchagua mchezaji mmoja ukasema man of the match katika kiungo leo?
Mimi ukiniambia kwa wachezaji wote ambao wamecheza siku ya leo eneo la kiungo, mimi naweza nikatoka na Mtasingwa kama mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri kwenye eneo hilo, hasa kimbinu, akisaidia Azam kwenye nyakati zote mbili, wakati timu ina mpira na wakati haina, lakini kwenye kutafsiri yale matukio mawili ya timu inapokonya mpira na timu imepokonywa, utaona alikuwa ni kizuizi kikubwa sana kwa upande wa Yanga, na nadhani sababu iliyomfanya acheze mechi ya leo ni kukopi na kupesti kwenye mechi ya mwisho wanakutana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nini umeenjoy leo?
Ni walimu namna ambavyo wamesumbua vichwa vyao, wamekaa na kufikiria namna gani wanataka mchezo uchezwe, na umeenda kuchezwa kwa namna ambavyo wao wametaka uchezwe.
Kutopatikana kwa magoli kwa pande zote mbili, ubutu wa striker ama uimara wa mabeki?
Mimi nadhani kwamba kwa upande wa Yanga walikuwa na nafasi chache za kuweza kupata magoli. Huwezi kumuondolea goalkeeper uimara wake, lakini pia utawaona mastriker ni kwa kiasi gani hawakuwa na utulivu kwenye eneo la kumalizia hizo nafasi.
Okay. Kwenye penalti kuna kitu umeona ni cha kiufundi ambacho pengine watu wengine hawajangamua?
Penalty nimeona kimbinu, magolkeepers walikuwa wanajaribu kucheza na saikolojia ya wachezaji. Utaona Mustafa alikuwa anajaribu kuchukua muda mrefu kuweza kutulia kwenye goli na kudaka. Hiyo pia inaweza, ukiwa unakuja na wazo lako pale kwa ajili ya kupiga, kama uliamini unaweza ukalibadilisha na kupelekea kutokuwa na usahihi wa kufanya yale matendo. Kwa hiyo nimeona hata Djigui alikuwa anakuja anampa mtu mpira mpaka uweke chini ndo anarudi pole pole, asipouweka na yeye anasimama. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya saikolojia zaidi ambayo ukiwa kama mchezaji unaelewa nini magolikipa walikuwa wanamaanisha, ni kutoa ile mawazo ambayo ulikuja nayo kutoka pale ulipotoka mpaka kuja kuweka mpira na kukupandikiza mawazo mapya ambayo yanawezekana ukawa hauna uzoefu na namna ya kuyafanya.
Maandalizi, mchezo na kila kitu ambacho kimefanyika leo, unaona kusogea kwa soka la Tanzania, kwa maana mchezo kiufundi, maandalizi ya tournament, kwa maana final yenyewe, unaona tunasogea kwenye soka letu?
Naona kuna mabadiliko kwa sababu bahati nzuri sasa hivi wanaoandaa wanasafiri safiri kutoka nje na wanaona pia uwanja umefanya urahisi kwa wao kuweza kuandaa matukio yao na kwenda vizuri.
Asante sana.
Karibu.